Kutoka pwani za Ufaransa hadi visiwa vya Italia na hatimaye kuelekea ardhi ya Hispania, upepo mpya wa kisiasa unaanza kuvuma barani Ulaya. Sio upepo wa kawaida, bali ni upepo wa tahadhari, wa kujitenga, wa kusema hapana kwa sauti ya chini lakini yenye uzito mkubwa. Katika sakata la vita dhidi ya Iran, baadhi ya mataifa ya Ulaya yanaonekana kuanza kuvuta kamba upande wao, yakiacha maswali mazito yakining'inia angani. Je, urafiki wa muda mrefu na Marekani bado una nguvu ile ile? Katika anga la Ufaransa, si kila ndege sasa inaruhusiwa kupita tena kama ilivyokuwa zamani. Kimya kimya, taifa hilo limeweka ukuta wa kisiasa likikataa kuruhusu baadhi ya ndege zinazohusishwa na operesheni za kijeshi kuelekea Mashariki ya Kati. Ni uamuzi unaobeba ujumbe mzito kwamba si kila vita ni ya kushirikiana na si kila rafiki ni wa kufuata bila kuuliza. Hatua hiyo imezua mivutano mipya, huku Israel ikionyesha kutoridhishwa na minong'ono ya kuvunjika kwa ushirikiano wa kijeshi ikianza kusikika kwa mbali. Tukivuka mpaka hadi nchini Italia, simulizi inaendelea. Katika kituo cha anga cha Sigonella kilichozoea harakati za kijeshi, safari hii milango haikufunguka kama kawaida. Ndege za kijeshi zilitarajia kutua, lakini ruhusa haikutolewa. Ingawa viongozi wanajaribu kutuliza hali kwa maneno ya diplomasia, ukweli unabaki wazi: Ulaya inaanza kuweka mipaka yake. Na sasa tukielekea huko Hispania, hapa hakuna ukimya. Sauti inasikika kwa uwazi, ni sauti iliyo wazi, iliyo dhahiri. Anga limefungwa, mlango umefungwa na msimamo umewekwa wazi. Hakuna matumizi ya ardhi wala anga kwa vita vinavyohojiwa uhalali wake. Ni hatua inayotafsiriwa kama msimamo wa kisheria, lakini pia ni ishara ya kujitenga wazi na mkondo wa vita. Huku upande wa Marekani, Rais Donald Trump hakuacha kimya kipite. Kwa lugha kali ameikosoa hata Uingereza pamoja na washirika wake wengine, akiwataka wajitokeze zaidi au wajitegemee. Maneno yake yanaongeza joto kwenye moto ambao tayari ulikuwa unawaka. Leo hii kutoka Ulaya hadi Mashariki ya Kati, sio vita tu inayoendelea, bali ni mitazamo inayogongana, ni misimamo inayotofautiana, ni urafiki unaopimwa upya. Na swali linabaki hewani: je, huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa katika siasa za kimataifa au ni upepo wa muda tu utakaopita mithili ya mawimbi ya bahari? Wakati dunia ikiangalia, historia inaendelea kuandikwa ukurasa baada ya kurasa. Na sasa upepo wa kisiasa unaonekana kubadilika. Washirika waliokuwa wakisimama bega kwa bega na Marekani wanaanza kupunguza hatua, wengine wakijiondoa kimya kimya, wengine wakifunga anga zao na wengine wakinyamaza huku wakitazama kwa mbali. Na katikati ya yote haya anabaki Donald Trump pekee, akiwa kama nahodha anayesukuma jahazi peke yake katikati ya bahari yenye mawimbi makubwa. Swali linabaki, je, ataweza kulivusha jahazi hilo bila msaada wa waliokuwa washirika wake, au mawimbi haya yatakuwa makubwa kuliko uwezo wake? Na upande wa pili, Irani si taifa la kuyumba kwa urahisi. Ni taifa lenye historia ya kusimama imara, lenye msimamo usiotikisika kirahisi na lenye uwezo wa kujibu kwa namna isiyotabirika. Katika kila hatua linaonyesha ukaidi wake, linathibitisha kuwa si la kuogopeshwa kwa maneno pekee, na linaacha ishara kwamba mzozo huu bado una sura nyingi ambazo hazijafunguka. Hivyo basi, wakati baadhi ya mataifa yakichagua kusimama pembeni na mengine yakichagua kujitenga, dunia inaendelea kushuhudia pambano lisilo na silaha pekee, bali la msimamo, uthubutu na hatima ya nguvu za kimataifa. Na mwisho wa yote, swali haliko tena nani alianza, bali nani ataweza kusimama hadi mwisho. Abdullahi Mwana Maalim Mashi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.